Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wa Tanzania, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu nimeamua kuongea kitu kidogo ambacho kimetokana na sakata hili la Azam na ndugu zetu wenye njaa kali, kwamba kabisa kwamba tupende kutoa kwanza msamaha kwa Betu Bakhresa na uongozi wake wote kwa ujumla. Kuna vitu ambavyo vilikuwa vikijitokeza mara kwa mara kupitia Azam, na yote kwa yote ni kwa sababu tu ya njaa za watu wachache ambao wanataka kutuharibia sisi ambao tuna future na boxing na tuna focus na maisha kupitia boxing. Nisema kwamba kuna watu nasikia kwamba sio eti wao, mpaka sasa najua kuna watu watatu ambao washaenda Azam kwa kutaka kupata hela pasipo kuleta uongo uongo janja janja. Kwa hiyo ninachosema tu kwamba kitu kimoja kifanyike. Sisi wa Tanzania ukiangalia ngumi toka mwanzo zilikuwa ngumi hakuna kabisa. Ngumi zilikuwa zimeonekana ziko chochoroni. Kitu tunashukuru ndugu zetu Azam walipokuja, ngumi sasa zinajulikana popote tulipo na tupo tunapotembea sisi tunajulikana kupitia Azam TV. Kwa hiyo haiwezekani watu wachache ambao watakuja watuharibie sisi wakati sisi tuko wengi, afu yeye akuja tuna njaa zake kutoka upande wake na familia zake aje alete njaa imali kutuharibia sisi wote, na kwa hiyo ni kitu kigumu sana. Lazima kama Watanzania maboksa wote lazima tuandamane. Hiyo sio kweli, kwa sababu haiwezekani watu wachache waje watuharibie sisi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wa Tanzania, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu nimeamua kuongea kitu kidogo ambacho kimetokana na sakata hili la Azam na ndugu zetu wenye njaa kali, kwamba kabisa kwamba tupende kutoa kwanza msamaha kwa Betu Bakhresa na uongozi wake wote kwa ujumla. Kuna vitu ambavyo vilikuwa vikijitokeza mara kwa mara kupitia Azam, na yote kwa yote ni kwa sababu tu ya njaa za watu wachache ambao wanataka kutuharibia sisi ambao tuna future na boxing na tuna focus na maisha kupitia boxing. Nisema kwamba kuna watu nasikia kwamba sio eti wao, mpaka sasa najua kuna watu watatu ambao washaenda Azam kwa kutaka kupata hela pasipo kuleta uongo uongo janja janja. Kwa hiyo ninachosema tu kwamba kitu kimoja kifanyike. Sisi wa Tanzania ukiangalia ngumi toka mwanzo zilikuwa ngumi hakuna kabisa. Ngumi zilikuwa zimeonekana ziko chochoroni. Kitu tunashukuru ndugu zetu Azam walipokuja, ngumi sasa zinajulikana popote tulipo na tupo tunapotembea sisi tunajulikana kupitia Azam TV. Kwa hiyo haiwezekani watu wachache ambao watakuja watuharibie sisi wakati sisi tuko wengi, afu yeye akuja tuna njaa zake kutoka upande wake na familia zake aje alete njaa imali kutuharibia sisi wote, na kwa hiyo ni kitu kigumu sana. Lazima kama Watanzania maboksa wote lazima tuandamane. Hiyo sio kweli, kwa sababu haiwezekani watu wachache waje watuharibie sisi.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.